Naitwa Nyakalanga Waziri, ni kaimu katibu soka la wanawake mkoa wa Singida. Kiujumla ligi yetu imeenda vizuri na mpaka sasa tunakwenda kwenye fainali tukiwa tumeshafanya maandalizi kwa asilimia zote 90 na asilimia 99. Kwa hiyo Jumamosi tutegemee fainali ambapo tutakuwa na fainali ya aina yake, maana itakuwa ni fainali nzuri sana. Tutakuwa na fainali liti. Idadi ya vilabu vilivyoshiriki, tulianza na vilabu 10. Vilabu 10 na tukawa na makundi mawili A na B, ambao kila kundi lilikuwa na timu 5. Kwa hiyo baada ya kucheza kwenye makundi tulikwenda kwenye nusu fainali moja kwa moja ambapo ziliingia timu 4: Singida Cluster Queens, Singida Rising, Mtamaa Sisters na Dr. Salmin. Hizo ndo timu ambazo ziliingia kwenye nusu fainali. Lakini mwisho wa siku baada ya kucheza nusu fainali, fainali tunakwenda kupata ameni fainali tutakuwa na Singida Rising Cluster na Singida Rising Stars pamoja na Singida Cluster Queens ndio wameingia fainali. Lakini kwa upande wa kwamba utofauti wa msimu huu na msimu uliopita, msimu huu una timu nyingi zaidi. Na pia tuna maingizo mapya kwa maana ya Singida Clusters Queens wameingia msimu huu. Kwa hiyo wameleta chachu kwenye ligi yetu. Zawadi kwa mshindi wa kwanza kwa sasa atapata jezi seti moja, kikombe pamoja na mpira. Mshindi wa pili atapata seti moja ya jezi. Na pia tutakuwa na mfungaji bora ambaye atapata viatu. Miaka mitatu ya mama tunafurahi kwa sababu kwanza soka la wanawake limepanda. Tumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye soka la wanawake. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi kwa wasapoti watoto wa kike, maana wanaonyesha uwezo mkubwa. Kwa tunaomba wasapoti ili waweze kufikia malengo yao. Wadau wa mpira wa miguu mkoa wa Singida, sisi tunawakaribisha sana kwenye fainali yetu, watuunge mkono kwenye fainali. Uwepo wao ndio mafanikio yetu sisi kama chama. Kila tunavyokwenda kwenye msimu mpya tunakuwa na idadi ya vilabu vinaongezeka. Kwa hiyo tunategemea hata msimu unaokuja tutakuwa na idadi kubwa ya timu. Kwa hamasa ni kubwa zaidi.
Kwa majina anaitwa Hadija Simon, ni captain wa Singida Rising Star. Sisi tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa fainali utakaofanyika siku ya Jumamosi. Tunaamini timu tunaenda kukutana nao ni timu yenye uwezo, yenye wachezaji wazuri, wazoefu pia. Kwa sisi cha muhimu tuna imani tutaenda kufanyia kazi tulivyofundishwa uwanjani na kuweza kupata ushindi. Kwanza mimi mzazi wangu ameruhusu kwa sababu ameona kipaji changu na ameamua aweze kukiendeleza kwa sababu ndo njia yangu naona mimi ya kuweza kutafutia riziki na kufika mbali.
Wito sasa kwa wazazi ambao wanazuia watoto wa kike kushiriki katika mpira wa miguu, unawaambia nini wanaokusikiliza?
Waruhusu watoto wao ambao wana uwezo na wana vipaji waweze kuonyesha uwezo wao na waweze kuonekana pia.
Kuhusu mchezo wa fainali tumejiandaa vizuri, maana mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi tulifungwa. Tulifungwa kupitia makosa madogo madogo ambayo tulikuwa nayo. Kocha aliyaona, akayafanyia kazi mazoezini. Kwa hiyo na imani mechi ya Jumamosi tutapambana.
Karibuni waandishi. Sawa. Tofauti ya ligi ya msimu wa mwaka jana na msimu huu, ni changamoto zipi mmekutana nazo?
Changamoto tulizokutana nazo ni kuhusiana na vifaa, kwa mfano jezi, soksi, mipira, viatu, ni vitu tu vile ni mahitaji ambayo mchezaji yake huwa yana muhimu kuweza kuyatumia. Kwa hiyo vitu kama hivyo wengi tulikuwa tunakosa. Kwa timu yetu sisi kutumia uwanja wa nyasi au kutumia uwanja usiokuwa na nyasi sio kigezo. Kwa hiyo naamini na wachezaji wangu tutapambana vizuri na tutaweza kupata ushindi na ubingwa pia.
Mmeshafungwa mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi na timu hiyo hiyo ndo timu pekee ambayo imewafunga kwenye hatua ya makundi.
Mnaenda kukutana nao kwenye mchezo wa fainali. Mkiwa kama wachezaji, mnapokutana wenyewe kambini, mnaambiana nini kuelekea mchezo huo?
Tunapokuwa sisi kama sisi wachezaji, cha kwanza tunatiana moyo kwenda kupambana. Pia tunakumbushana makosa yale tuliokuwa nayo madogo madogo ambayo tulifanya mechi iliyopita. Kwa hiyo naamini mechi hii ya fainali tutaenda kuyarekebisha, tutapambana vizuri na tutachukua ubingwa.